Mimi nimeona mafulbeki wengi yani. Sawa? Sijaona aina ya fullback ya kulia inayocheza type ya Yao Kouassi.
Haujaona.
Daniel Alves nimemuona, ukiuliza ana uwezo mkubwa, lakini hana type ya Yao. Yaani Yao type style ile kwamba na dance nacheza kama snake. Yaani ni hapa tu. Akichukua mali apiga pale, akichukua mali apiga pale, namba 2. Kuna 1-2 moja akaipiga pale, watu wote uwanja mzima umetapika. Hii pale pale kocha akasirika. Kwa nini yule, kwa nini ashangiliwe? Kwa nini apige 1-2?
Nilichojifunza kocha ana makasiriko na wachezaji wake. Wewe siku zile Shua Boy kacheza dakika chache katunzwa. Kwanza alikuwa anambia njoo kwenye mazoezi. Wenzako ambao mcheza kidogo anapasha. Hii mwache okote mwenzio kuanzia hapo ndo kacheza leo.
Ndio leo kamtia dakika 88 tena. Yaani mtu kakaa we benchi leo ndo kamuingiza dakika 88.
Ni nini sasa?
Huyu mwalimu zimu likujualo
Alikuli likakwisha. Ile huyu anatukula na atumaliza.
anatuta kimya kimya. Yaani huyu kama ataendelea kwa kuna mechi itampalia alafu tutakuwa na hali mbaya. Haina haja ya kusubiria hiyo mechi ya kumpalia. Huyu mwalimu aondoke.
Aondoke tena
Aondoke. Yaani mimi
Mwambie kwa Kiswahili go go goodbye.
kocha goodbye.
lakini
Kamtafutie.
Naenda kumtafutia.
Mtafutie.
Naenda kumtafutia.
Yaani huyu anatakiwa aondoke na nguo za Yanga aziache kwenye shairi lako, jezi alizokabidhiwa na klabu aziache klabuni, aondoke na nguo za nyumbani.
Acha.
ila
Asije akatamba kwamba amewahi kufundisha klabu kubwa kama Yanga.
Hivyo unajua Folz hajasumbuliwa na Simba. Kawakanda Folz. Kamfunga Simba kwa.
Yaani mimi niwaambie
kweli mpaka unazungumza hivi kweli kuna kitu hakiko sawa.
hakiko sawa. Yaani kwani tu kuficha ficha, unajua mficha malazi mauti umuumbua. Si umenielewa eh? Mimi nimeangalia mechi ya Yanga Zanzibar na Simba. Yanga alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumfunga Simba siku ile. Kosa moja tu, sabu yake. Kaenda kamtoa Yao, kamuingiza Isra kule Zanzibar. Kaenda kafanya sabu zake za ovyo ovyo, timu ikaingia matatani. Tumerudi hapo Meja Isamuhyo, tucheze tena. Kaanza na kikosi tofauti na matarajio ya watu ambavyo kikosi walikuwa wanakiona. Matokeo yake mechi kipindi cha kwanza imefanyeje? Imetupalia. Tunakuja kuingiza timu nzuri, tunakuja kurudisha magoli kipindi ambacho sisi tunatakiwa tushinde mechi. Leo tena anarudia madudu yale yale. Sabu yake yeye Yao tu. Yao anacheza vizuri, anamtoa. Leo Isra hata yupo kwenye benchi, kamtia Buba, kamchukua naniliu, kamweka fullback Maxi Mpia Nzengeli.
Anataka nini?
Yaani hapo lengo lake lilikuwa nini? Hayo mambo ya kumweka Max Nzengeli fullback ya kulia yalitutokea puani sisi kule.
Yameanza leo. Ha?
Yametutokea puani ya nini Malawi?
Ni yeye kwani?
Hata kama kuwa yeye mambo ya kumweka Max namba 2 yametutokea puani Malawi, yametutokea puani na Farabati. Sisi haya mashindano ya kimataifa ya mwaka huu haya Champions League ya mwaka huu, Farabati alifungwa na Yanga ndio yule pale yuko finali. Sisi tulikuwa na uwezo wa kuingia finali ya CAF Champions League msimu huu, tulikuwa na uwezo huo, lakini huu mwalimu ukamkumbe wake ndio umesababisha matatizo yote.
Na timu yenu hiyo hiyo.
Yote matatizo yamesababishwa na mwalimu huyu huyu. Sasa sisi tuseme tuna mechi ya tarehe 9 hapa.
Na Coast.
Yule ni Coastal Union. Mechi ya tarehe 9 hapa na Coast. Msitutake la rohoni. Huyu mwalimu hiyo mechi asiwepo kabisa. Haya ashatafuta pa kwenda.
Nani sasa asiwatake ya rohoni?
Hao walomwajiri hao wasitutake la rohoni. Pedro Gonçalves aondoke kabla ya tarehe 9. Hatumtaki. Hapa hatakuja kugombana na watu. Watu washamchoka, watu washamchoka.
Sasa
Mimi mwenyewe ndo simtaki hata kumuona. Mimi ndo simtaki kabisa.
nani akae sasa pale benchi?
Hata Molin, kwani hatoshi? Molin anatosha vizuri tu. Akae Molin, kama ikishindikana atafute mwalimu mwingine haraka haraka aje azibe pengo.
Sasa Moli ndio amekuja hapo kwa ajili ya kumsaidia yeye.
Na kama yule mwalimu anadai aseme tuchange, hela tunazo vizuri tu. Kama anadai aseme tuchange, tutatoa hela hizo, aondoke, hatumtaki kumuona.
Mchange
Tumeshachoka matatizo.
atawaua na pressure.
Atatuua mwalimu sababu hajui kabisa. Yaani Yasinki yuko pale unashindwa kumuingiza Bakari Nondo, timu ikasogea. Yaani Mbona mambo yalikuwa marahisi tu, Depu pale alikuwa tayari ameshapoteana pale.
Wewe ungeweza eh?
Tia basi mtu mwingine pale akachangamsha timu juu.
Leo mmecheza hovyo.
Kacheza ovyo Pedro, sio sisi.
Si timu? Ah, ni timu.
Pedro yeye ndo kasababisha matatizo, sio sisi. Sisi wachezaji hatuna shida na nyie. Wachezaji wetu tunawapenda na tunawakubali, na ndio maana tunasema wachezaji wetu wana viwango vikubwa. Anayesababisha viwango vya wachezaji visiwe vikubwa mpaka sasa hivi ni yeye mwalimu. Hatumtaki mwalimu.
Na watani zenu
Sina maneno mengi na sitaki maneno mengi. Madunduka atajua wenyewe. Ila sisi kwanza tumalizane na huyu mwalimu.
walikuwa wanataka mpoteze leo.
Tukimalizana na mwalimu ndio mtajua kwamba timu tunayo au hatuna.
Sasa akiwepo sasa tarehe 9. Ushauri wake.
Nini?
Usimesema aondoke sasa.
Awepo wapi?
Siku ni mechi na Coast.
Ndio utaona hiyo tarehe 9 sasa. Sio nataka kujua itakuwaje.
Akishinda.
Ngoja tukutane naye hiyo tarehe 9.
Iwe ameshinda au hajashinda?
Aingie hata hapo uwanjani.
Ha?
Afike uwanjani afate nini?
Inatosha.
Mashabiki washakukataa tena. Unasubiri nini? Wewe mwenyewe uone aibu. Yaani umma wewe uwanja mzima unapiga kelele. Sabu tu anaonekana sabu hajui kabisa, yani uwanja mzima unapiga kelele. Hapo si bado tunabaki naye. Tunabaki naye kazi.